Leo hii tunazungumzia jambo ambalo wengi hulipuuza, lakini lina uzito mkubwa katika historia ya Kenya. Tangu tupate uhuru, taifa letu limekuwa na wake wa marais watano wanaojulikana kama First Ladies. Lakini ukweli ni kwamba si wote walioacha alama sawa. Wengine walijitokeza wazi na kufanya kazi zilizoonekana na wananchi. Wengine walichagua kuwa kimya huku wakifanya kazi nyuma ya pazia, na wengine hawakuonekana kabisa katika maisha ya umma. Lakini swali ni hili: ni nani aliyeleta mabadiliko ya kweli na ni nani alibaki kivulini? Hii ni Makala Moto, na leo tunachambua ukweli huu kwa lugha rahisi ili kila Mkenya aelewe. Karibu Moto TV Kenya, mimi ni Ogaro Brian Osoro. Kabla tujaendelea, hakikisha umejiunga na channel hii na pia ufuatilie Moto TV Kenya kwenye mitandao yote ya kijamii ili usipitwe na simulizi zetu za ukweli kwa lugha rahisi na inayoeleweka na kila mmoja. Tukianza na jina ambalo wengi hulikumbuka kwa haraka wanapofikiria First Lady aliyefanya kazi kubwa, tunamzungumzia Margaret Kenyatta. Kwa mtazamo wa wengi, huyu ndiye aliyekuwa na athari kubwa zaidi kwa wananchi wa kawaida. Sababu ni wazi kabisa. Kupitia mpango wake wa Beyond Zero, alijikita katika kuboresha afya ya kina mama na watoto, hasa katika maeneo ya mashambani ambako huduma za hospitali zilikuwa changamoto. Kliniki zinazohama zilifikishwa kwa wananchi na maisha ya watu wengi yaliokolewa. Hakuhitaji makelele wala kujitangaza kupita kiasi. Alifanya kazi yake kwa utulivu na nidhamu. Hii ndiyo aina ya uongozi ambao hauhitaji kelele ili kuonekana. Kwa lugha rahisi, alifanya kazi ambayo wananchi waliiona na kuigusa moja kwa moja. Tukiendelea, tunamkumbuka Lucy Kibaki ambaye alikuwa tofauti kabisa na waliomtangulia au waliomfuata. Lucy Kibaki alikuwa jasiri, mwenye msimamo mkali na hakuogopa kusema kile alichokiamini. Alijitokeza wazi katika masuala ya kijamii kama mapambano dhidi ya ukimwi na ustawi wa wanawake. Wapo waliomheshimu sana kwa ujasiri wake, lakini pia wapo waliomhukumu kutokana na baadhi ya matukio ya utata yaliyovuta hisia za umma. Hata hivyo, jambo moja haliwezi kupingwa: hakuwa kimya. Alihakikisha sauti yake inasikika na uwepo wake unahisiwa. Kwa lugha nyepesi, alikuwa kiongozi mwenye nguvu, lakini mtindo wake uliibua hisia tofauti miongoni mwa wananchi. Sasa tumwangazie First Lady wa sasa, Rachel Ruto. Huyu anawakilisha mtindo mwingine wa uongozi unaojikita katika imani, maombi na kuwawezesha wananchi wa kawaida, hasa wanawake na wakulima wadogo. Anaonekana kuwa karibu na wananchi, akizungumza lugha yao na kuelewa changamoto zao za kila siku. Hata hivyo, kwa kuwa bado yuko katika nafasi hiyo, ni mapema mno kutoa hukumu ya mwisho kuhusu mchango wake. Anajenga msingi wake hatua kwa hatua, na muda ndio utaamua ukubwa wa alama atakayoiacha. Kwa maneno rahisi, bado anaandika historia yake. Tukirudi nyuma kabisa hadi mwanzo wa safari hii, tunamkuta Ngina Kenyatta, First Lady wa kwanza wa Kenya. Kipindi chake kilikuwa cha kipekee sana, wakati taifa lilikuwa linajitafuta baada ya uhuru. Tofauti na First Ladies wa sasa, yeye hakuonekana sana hadharani. Uwepo wake ulikuwa zaidi nyuma ya pazia, lakini wengi wanaamini kuwa alikuwa na ushawishi mkubwa katika siasa na uchumi. Hii ni aina ya nguvu ambayo haionekani kwa macho, lakini matokeo yake yanaonekana. Kwa lugha rahisi, alikuwa kimya mbele ya umma, lakini mwenye nguvu kubwa nyuma ya pazia. Mwisho, tunamzungumzia Lenahmoi ambaye kwa wengi alionekana kuwa First Lady alionekana sana katika historia ya Kenya. Katika kipindi cha uongozi wa Rais Moi, hakujitokeza mara nyingi hadharani na wananchi wengi hawakuhisi uwepo wake katika nafasi hiyo. Kutokana na sababu binafsi, alikaa mbali na maisha ya State House, hali iliyosababisha pengo katika nafasi ya First Lady wakati huo. Tofauti na wengine waliotumia nafasi hiyo kugusa maisha ya wananchi, mchango wake haukuonekana wazi. Kwa maneno rahisi, alibaki nje ya macho ya umma kwa sehemu kubwa ya kipindi hicho. Ukiziangalia picha hizi zote kwa pamoja, utaona tofauti kubwa kati yao. Margaret Kenyatta anaonekana kwa kazi zilizoleta mabadiliko ya moja kwa moja kwa wananchi.
Lucy Kibaki anakumbukwa kwa ujasiri na nguvu zake, hata kama zilileta mijadala. Rachel Ruto bado anajenga nafasi yake kwa kuzingatia wananchi na imani. Ngina Kenyatta anawakilisha nguvu ya kimya iliyo nyuma ya pazia. Naye Lena Moi anabaki kuwa yule ambaye uwepo wake haukuonekana sana katika macho ya umma. Lakini sasa swali linabaki kwako wewe mtazamaji. Wewe unaonaje? Ni nani unahisi alikuwa First Lady bora zaidi nchini Kenya? Na ni nani hakuacha alama kubwa? Je, unaamini uongozi unaonekana kupitia kazi zilizoonekana wazi au hata ule wa kimya una nafasi yake? Maoni yako ndiyo yanafanya mjadala huu uwe wa maana zaidi. Na kabla tujaondoka, kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kushare na turn on notifications ili upate makala, habari pamoja na mengineyo tunayoposti ndani ya Moto TV Kenya. Hii ni Makala Moto, mahali ambapo tunaleta ukweli kwa uwazi na kwa lugha ya Mkenya wa kawaida. Naitwa Ogaro Brian Osoro, salia ndani ya Moto TV Kenya.